Wawakilishi wa wadi za kaunti ya Nairobi wanaoegemea mrengo wa Jubilee wameapa kuzuia uhasama wa kisiasa uliopo katika chama hicho kuvuruga utangamano wao katika bunge la kaunti, huku akisisitiza haja ya kunadi miradi ya maendeleo itakayofaidi wakazi wa jimbo hili la Nairobi. Uamuzi huu unajiri baada ya viongozi hao kufanya kikao na katibu mkuu wa chama cha Jubilee Raphael Tuju, ambapo walishauriana kuhusu njia za kuendeleza umoja wa wanachama na madiwani wa Jubilee ili kuendeleza utekelezaji wa sera za chama hicho kuambatana na uongozi wa kinara wa chama hicho Rais Uhuru Kenyatta.
It is now time that we, the members of the County Assembly, start supporting our governor, His Excellency Mike Mbuvi Sonko, totally, and supporting NMS so that we can ensure that the president's agenda is achieved, and also we be able to do development projects to our wards. So I think now we can promise Nairobians and Kenyans, and we can promise the president, and we can promise the governor and the DG for NMS that we are going to ensure a new leaf, and our assembly is now going to be settled, and we're going to decide on our way forward so that we can be able to do the duties that we promised the president and our voters that we are going to do.